Mtazamaji wa Ayo TV, tuko zetu na Isha Mashauzi pamoja na mume wake, na usiku wa leo wanahitimiza mwaka mmoja wa restaurant yake.
Yeah.
Akasema basi afanye jambo, akaalika wadau, jamaa na kuweza kuwapafomia. Hongera.
Asante.
So far mwaka umefika.
Alhamdulillah.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Ndani ya mwaka mmoja wa
Nimepambana. Hey, hii ndevu.
Ah, ndevu nataka nichomoe.
Hii ndo urithi uliobakia. Ukichemua hapa leo sipati usingizi.
Okay, mwaka mmoja wa restaurant yako, mafanikio yake yamekuwaje? Kwa sababu nakumbuka siku ambayo tunakuja kuzindua nilikuwepo na tulikuwepo na Waziri Gwajima.
Yeah. Yeah. Gwajima ya. Yaani video ambacho naweza kusema nimegrow kutoka pale ambapo nilipokuwa na sasa. Nilianza nikiwa sina wateja wengi, nilikuwa ndo najitafuta, ili eneo jipya kwangu, lakini baadaye katikati ups and down najua zipo, lakini nikapambana na nimepambana haswa. Yaani nastahili kujiita mwanamke zaidi wa shoka, mwanamke na nusu zaidi na nusu. Lakini sasa hivi alhamdulillah, oda zimekuwa nyingi, watu wanaamini, wanapelekewa chakula kitamu, na nina mpango wa kuongeza sehemu kwa sababu hii imeshakuwa tena ndogo sasa hivi. Ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nawashukuru wote ambao wanaendelea kusupport, ikiwemo Vido Vidox. Yani the one of mtu ambaye ameniambia Isha usifanye hivi, fanya hivi. Nilikuwa naishi kizamani. Alafu unaweza nikusema nilikuwa naishi kinyonge kwa kuamini kwamba huwezi kuita waandishi ukawaambia ukaonyesha kitu, lakini nashukuru uliniambia hili linawezekana, fanya hivi. Kwa mpaka leo nimefikia hapa, ninakushukuru sana.
Nice. Ukiachana biashara ya muziki ambayo uko unaifanya, biashara ya chakula so far umeionaje? Kwa sababu toka umeingia kuna washindani ambao ni wasanii wenzako na majina wakina Shilole, wakina Esha.
Naweza kusema naweza kuona kama nimechelewa hivi, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huenda ningeanza huko nyuma ingekuwa shida, lakini nikwambie Vido, mimi nimeanza kupika chakula nyumbani kwangu. Wanakuja watu wanachukua, kwa sababu nilikuwa sina eneo kubwa. Lakini baadaye nikasema hebu nifungue sehemu, kwa sababu najiamini. Mimi napika tokea sijaisha Mashauzi, toka Isha Ramadhani huko nyuma kabisa. Mimi nishauza chakula lile jengo za NSSF, nimeuza chakula pale nikiwa na mamangu, nauza ubwabwa. Nimeshauza kachori na bajia msikiti wa Manyema, na hapo ndipo nilipoanza kununua dhahabu yangu ya kwanza. Nilikuwa tunaishi kwa kushindanishwa, yani tafuta pesa ununue kitu kwa pesa yako. Nimetoka hapo wakati nimekuwa kuwa, kabla sijaanza muziki nikawa nauza chapati napeleka Kariakoo hoteli, jioni nakwenda kuchukua hela yangu. Nimetoka nikaenda Zanzibar kutafuta maisha, bado nikawa nauza chakula kwenye majengo, naenda hivi naomba watu nawapikia chakula, jioni naenda kuchukua hela. Kwa hiyo upishi mimi huko ndani ya damu yangu, ila tu sababu kuna mtu huwezi kupika kwa, yani huwezi kuweza biashara yako kama hujua fulani. Kwa this time nimekuwa Isha Mashauzi, nikiwaaminisha watu kwenye mziki, nikiwaaminisha kwenye chakula, naamini mambo yataenda. Ndio sababu pekee. Lakini pia katika kujitafutia riziki, nina watoto, nina familia, sehemu moja ya kutafuta riziki haitoshi, ndio maana nahangaika huku na kule. Yote ni kutafuta tu riziki.
Nice. Na hongera, nimeona mwapa watu vyeti, mimi mmoja wapo na kushukuru pia.
Asante. Nakushukuru pia. Hata Gwajima nimempa cheti sababu ni waziri ambaye tunayo na tunagaragara nayo.
Cheti changu hichi hapa cha shukrani.
Simuona Waswahili?
Vidox.
Yeah.
Vidox.
Yeah. Kwa hiyo nimetoa kwa sababu nahitaji, kuna watu walionifanya nikafika hapa. Sasa nisipowapa shukrani nitampa nani? Shukrani za kwanza za Mungu pekee, lakini shukrani ya pili nataka umfanyie mtu ili hata kesho na kesho kutwa uone kwamba huyu amethamini. Mimi nathamini sana ulichokifanya kwangu, ijapokuwa wewe ulikiongea easy, lakini kwangu mimi kilikuwa ni kitu kikubwa kweli kweli, na mpaka kesho naishi nacho. Lakini pia Doro na Mama Gwajima alikuja kunisupport kwa maana ya siku ambayo tunafungua, akaniambia unaweza, utaweza, yani usibweteke. Alinipa maneno ambayo alinipa nguvu mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo siwezi kumpa mmoja mmoja shukrani, lakini katika kuzifikisha shukrani zangu wewe utawakilisha media zote Tanzania na nje ya nchi.
Okay, nimeona pia umempa Khadija Kopa ubalozi.
Yeah.
Mwingine tutamchanganya, tumezoea tukipewa uambasada kuna namna tunaitwa na nini. Yeye umempa kwenye shughuli yako leo, anakuwa ni ambassador vipi? Anatangaza restaurant yako ama anafanya vipi?
Kabla sijamtuma hata kutangaza anatangaza.
kwa sababu ya mapenzi yake tu kwangu. Khadija Kopa ameishi na mamangu wakiwa bendi moja, lakini pia wakiwa marafiki sana mpaka kulala chumba kimoja. Hali chakula Khadija kama hajala Dana, wenyewe walikuwa wanamuita Dana. Kwa hiyo sijawahi kuona sifa zake mbaya. Juzi juzi hapa wamekuja watu wameniingizia riziki kwa asilimia kubwa. Siku hiyo nilikuwa biashara sio nzuri, lakini wale watu walivyokuja tokea kwenye simu nikawa naambia sasa hivi, maana ndio tutaka kufunga. Akaniambia sisi tumeelekezwa na mama yako. Nikamwambia sawa, mnataka nini? Akasema chochote kitakachokuwepo sisi tutakula. Mamako anakusifia sana kwenye mapishi. Wakaja wale watu, can you imagine, ndio pesa ambayo siku ya pili Ijumaa niliamka nayo kwa ajili ya kufanya vitu vingine. Huyo mtu ana namna gani? Ile sare aliyovaa kanunua kwa pesa yake. Sijamlipa kuimba, namlipa nini? Ni kumshukuru, kumwambia asante. Na hii inawaonyesha watu wengine kwenye industry, lazima ujue kwamba nazi haishindani na jiwe. Ukimkuta mtu upo juu atabaki kuwa juu tu, kumshusha ni ngumu. Ukimkuta mtu kapewa riziki, ni riziki anayetoa ni Mungu. Kama kamchagua kamchagua, mpewa hapokonyeki hata iwe vipi. Kwa mimi yule siwezi kusema eti nitashindana naye. Wapo watu wanataka kuona kushindanisha, lakini kiukweli wasisubutu.
Nice.
Siwezi, nazi haishindani na jiwe.
Maneno mazuri kabisa.
Yeah.
Siku ile nakuja ulikuwa huko wewe kama wewe na viongozi na nini. Leo kuna mkono uwapa, Kijana.
Huyu naye
Bana vipi ndugu yangu?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
huyu
Watanzania watakupa jina la mpenzi wake Isha. Majina ambayo umepewa na wazazi ni gani?
Jina ambalo nimepewa na wazazi kabisa la cheti au la watu la mtu ambao unajulikana?
Yote ambayo unafahamika la wazazi na
anza lile la mama na baba.
Jina la mama na baba naitwa Mwalimu Seif. Lakini jina ambalo nafahamika almaarufu Mabango Kingdom.
Mpenzi wa Isha.
Penzi wa Isha Mashauzi.
Mna muda gani so far kwenye mahusiano?
Leo tuna birthday yetu ambao ndo tunatimiza mwaka mmoja anniversary.
Sio so birthday, ni anniversary. Yeah.
Kwa ile siku anazindua ndo siku pia mlikutana kimahusiano.
Umeona sasa? Yaani sio hata nisemeje. Tulitimiza mwaka though ni kabla, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, sio?
Yeah. Yeah. Hii mwaka ofisi imetimiza mwezi wa Ramadhani tarehe 23 mwezi wa 3, lakini mambo yakawa mengi. Kwa hiyo tukaona kwa sababu Ramadhani wacha ipite, then baadaye nikamwambia tutafanya nini?
Yeah.
Akasema no, unakumbuka kwamba tarehe 1 ndio tuli baada ya kuhaso sana.
Umeaso.
Oh.
Ya tarehe 1 mwezi wa 6 ndio tukaja. Kwa hiyo mimi hapa tayari nilikuwa nishafungua.
Yaani tarehe 1 mwezi wa 6 tunatimiza mwaka tangu nimeanza kuona Aisha.
Okay. Kuwa naye yeye vitu vinakuwa vingi, maneno wengine wanawachukulia kama vijana wadogo, sijui Mario, sijui nini. Mbona umefanya interview na ukaeleza hiyo. Kuelezea unaweza kumuelezeaje? Ni mwanamke wa namna gani na nafasi yako anaitambua vipi, mnakaa vipi tukiachana picha nje ambayo tunaiona?
Aisha, nasema hii kauli kila siku. Unajua mnapokuwa mnaanza mahusiano, unamuona mtu frame ya nje. Unapokuwa uko naye ndo unamjua kwamba mwanamke wangu madhaifu yake hii hii hivi. Mwanamke wangu mimi nishawahi kusema, mwanamke wangu mimi ni mtu ana huruma sana. Yaani anaweza kata milioni 100 video ukaja ukamwambia kosa, yani ukalia chozi ukamwambia mimi nina tatizo la milioni 90, anaweza akakupa milioni 90. Anaweza kawe na 10,000 tu, wewe ukaleta tatizo lako la 8,000 akakupa 8,000 akabaki na 2,000. Ni kizuri kwenye imani, vizuri sana. Lakini sasa mwisho wa siku maisha haitaki hivyo. Yaani ni mtu ambaye yeye kwake anatoa, anasaidia, yani kutoa ni kutoa. Kwa hiyo mimi nikamkuta, nikamshape. Hivi hivyo umeona hivi mnavyo, sio uchoyo, sikumfundisha uchoyo.
Kamfundisha uchoyo.
Nimemfundisha kuwa msaada hautakiwi kuzidi uwezo. Sijui umenielewa. Hivi hivi ukubwa wake mnaosema nyinyi mkubwa, lakini kuna vitu alikuwa hana. Kuna muda mwanamke anamhitaji mwanaume.
Exactly.
Kuna vitu vingi hana. Mimi ndo namuongoza. Na mimi kuna vitu ambavyo simuona sisi wanaume tunaweza tukajiona wakubwa, mabavu nini, lakini kuna vitu si hatuna, wanawake zetu ndo wanazo. Hata mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sina, mke wangu alikuwa ananielekeza. Alafu uzuri wa Aisha, unajua sisi Waislamu tunatakiwa sifa mwanamke ambaye tunatakiwa uwe naye, anatakiwa awe kwanza mzuri, umpende, awe anajua kupika, alafu cha tatu awe anaongea maneno matamu hata akiwa na hasira. Aisha unaweza ukamfanya tendo kubwa, yani unajua kabisa mwanaume mwingine, mwanamke mwingine utachomoi, Aisha anaweza akakuita chini akakupikia ukashiba mkaoga mkakaa akakwambia hiki hakikuwa kizuri, hiki na hiki. Video wewe vaa viatu vyangu, wewe unachomoka. Sio ile anakwambia kistaarabu, bro wewe unachomoka.
Kwa uko tayari kumuoa?
Mie amri yangu leo, amri yangu, ila tu tulikuwa tunataka lipite hili jambo kwanza, alafu tukishamaliza hapo ndo tuanze mipango.
Wewe uko tayari kuolewa?
Why not?
Ulikuwa na ndoa mbili wewe.
Ndio.
Na sijakupa uoga bado kusema kwamba nikiingia na hii ikavurugika.
Kila jambo Mungu ndo anapanga.
Kweli.
Hakuna mtu ambaye anajiombea mabaya. Kila mmoja anajiombea mazuri, kheri, baraka, mitihani muondoke, majanga, hivyo. Kwa hiyo kila kitu Mungu ndo anajua. Mungu akipanga, lakini namuomba sana Mungu hayo wa mwisho.
Kwenye ndoa mbili hizo ambazo umemalizana nazo ukaendelea hivi, mtandaoni wanaandika, wengine wanatukana, mawachezea vijana, unamchukua, kesho umemchoka unamtupa, unamtafuta mwingine, inakuwa kama zamu. Na hii ni baada ile
Vijana hao ngoja nikuulize, wanaenda kuchukua milembe au?
wapo
Mimi vijana hao nawachukua milembe?
tu mtaani na akili zao.
Sasa kama wana akili zao, na maana hata vyeti vya kuzaliwa manavyo mama zao.
Yaani wengine wanahisi kwamba kwa nini msitafute watu wazima?
Amake si tumekufa.
Kwani hao watu wazima pia si walitokea kwenye utoto?
Ngoja kwanza, atafute watu wazima, si wafu. Tumekufa, si marehemu.
Umri, yani umri, yani wanaume waliozidi umri wao.
Umri namba.
Kwani aliyekuambia nani kwamba kila aliyezidi umri ndo ana busara? Busara ni malezi, Vidox.
Wapo wazee wanazeeka, wapo wazee wapumba, yani hawana busara.
Na hawana busara. Na kuna watoto wanalelewa na busara. Unamkuta kijana wa miaka 20 anaogopa hata kusemesha. Ana busara na hekima.
Vido, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unafahamu kuwa wapo watu wazima wa miaka 20, alafu wapo wa vijana wenye miaka 40 mpaka 50.
Nakuelewa.
Sijui unaelewa?
Yaani kwa lugha rahisi ni watu wazima wenye akili, hawana akili, alafu vijana wenye akili kubwa.
Lakini vijana sijui unaelewa, wapo. Huyu katimiza miezi 12 yuko na mimi. Maanake kashajua baya, zuri, kanipima, kaniangalia.
Exactly.
Huyu ni mwanamke ambaye sio mtu wa kuweka mambo yake ya mahusiano. Maanake paka amenichukua mimi ameniweka kwenye mahusiano, kwenye mitandao, kwenye nini watu waone, maanake ameniamini
Amekufanya nini kwani?
Kunifanyaje vipi yani?
Amewini vipi huyu? Wengine wameshindwa.
He's so charming. Yeah.
Mcheshi.
Yeah, anajituma, anajielewa, alikuwa wapi, yuko wapi na anataka kwenda wapi.
Nilikuuliza swali juzi tukaongea redioni kuhusiana na wanaume wakiwa wanawashindwa wasanii ama wasanii ndoa zinawashinda. Unatuaminisha kwamba tukiingia kwenye ndoa hii inaweza sikushinde?
Haiwezi kunishinda. Ndani ya siku 365 ni nyingi sana. Unajua mtu akiwa sie siku moja tu unamjua. Ndio maana nasema Vidox, siwezi kujiombea mabaya. Mimi nina watoto, nawalea wa kwangu mwenyewe, na jamii inayonitazama, na watoto wa marafiki zangu. Napenda sana nionyeshe kitu kizuri ili wao wajivunie kuwa na Isha kwenye familia yao. Na ndio maana huwa nilikuwa sitaki kuonyesha vitu vyangu. Kwa mpaka nimeamua kumuonyesha, hata tukiachana sidhani kama watajua. Atakayekuja atakuwa kimya kimya, atapiga kama mwanzo. Nitaona kumbe huku siko. Lakini namuomba Mungu isifikie huko Vidox kabisa.
Watoto wako wanaona, unajua.
Wanaona na wanampenda.
Anampenda eh?
Yeah.
Ni baba kwa watoto wa mwanamke wako.
Yeah, ni baba.
big time. Yaani mimi na ule mkeka wote wa wanangu, kwa sababu washakuwa watoto wake ni wanangu. Na ule mkeka wote kwamba watoto watakiwa walipiwe shule ada lini, wanatakiwa walipiwe sijui uniform sijui ni zote ninazo. Kwa hiyo zikifika muda mwingine mimi ndo namkumbusha.
Na wewe uliwahi kuwa na ndoa?
Mimi sikuwahi kuoa, sikubahatika.
Una familia au watoto?
Nina mtoto mmoja.
Okay. Na hilo unalijua?
Mtoto mmoja.
Na mimi niko tayari kulea.
Na wewe uko tayari?
Yeah.
Alichokufanya huyu.
Kabisa.
Kawezaje?
Si hili tu asiwe na mawasiliano tena, yani mambo yasiwe mengi, kwa sababu utakapokuwa hivyo na mambo yatakuwa, lakini sio kama namkataza. Hata akijisikia kuongea na simu anaongea, nipo.
Kuna wengine wanaogopa kuweka waume zao public, wanajua wataibiwa.
Tutaongea. Kwa kweli nimejipanga. Yaani kabisa nimejipanga, na hata humu ndani watu wanatakiwa wawe makini. Waganga wengi kuliko mashabiki.
Tamroga mtu akimchukua bwana wake.
Nakwambiaje?
Kijana anasikia raha
Waganga wengi. Yeah.
Araha.
kwamba mtu atarogwa kwa ajili yako.
Waganga wengi, waganga wengi kuliko mashabiki.
Vido.
Yaani mtu atakuwa awe makini, akigeuka hivi kuna mganga.
Vido.
Nimejipanga na najua nini nafanya kabisa.
Vido sio mchezo. Mwanamke anaona.
This is man and this is not. Mwanamke anaona.
Bana, hii interview naifanya ni usiku sasa hivi, ni saa 7, saa 8 kasoro na ni tarehe 2 tayari ya mwaka 2024.
Yeah. Yeah.
Naombea kila laheri, ila nitawatafuta tena mwaka mwingine ama siku nyingine.
Amina.
Hii nawatunzia kumbukumbu.
Inshallah. Rose ikiwa hai. Ila niombee mema.
Ndoa mwaka huu.
Hilo sasa, hilo tu baada ya shughuli, kwa sababu huu ndio ulikuwa mzigo mzito zaidi. Ukishaisha huu, nikishamchukua
Video kujitoa muanga usifanye mchezo ujue. Kazaliwa huyu. Ana mama. Ana mama. Kazaliwa, mama yake kambeba miezi 9.
Hivi una miaka mingapi?
Makubwa.
Mingi.
Umemzidi miaka mingapi?
Mi yani obrudisha hii maji. Mimi nina miaka mingi kaka. Yaani haya maji au hii unavyoona hivi kwa sababu ya huyu.
Yeye kwa nini anakuuliza wewe? Kwa mimi naonekana mnene sana.
Nimetamani nijue tu Natamani nijue umemzidi ama kuzidi.
Mimi naonekanaje yani? Hebu baby waambie. Mimi naonekanaje?
Wewe ukimwangalia unamuonaje mnene?
Sinamjua.
Unamuona mkubwa? Mimi unamuona kama Zuchu.
Asante. Bana, wish you the best.
Mimi ndo Zuchu na ndo Diamond.
Nimekubali.
Mimi ndo yaani ukiagiza Diamond na Zuchu online, tunakuja mimi na mke wangu.
Asante.
Yeye ana dela, mimi kama hivi nilivaa na msuli na kanzu. Sikiliza.
Video kwenye mapenzi ya kweli hakuna kuyumbishwa wala hakuna nini.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Watu ombee Mungu.
Hakuna.
Sijamzidi sana.
Ila kumzidi umemzidi.
Yeah.
Amenizidi ukweli, lakini sio umri mwingi ambao tunataka kuja kuwafanyia surprise siku ya ndoa yetu.
Ndio ataona miaka yetu.
Ndio mtakuja kuona kumbe hiki kijamaa nacho age imeenda, ila tu mke wake anamuogesha vizuri.
Chumvi kala.
Inshallah, mimi niko hapa si mmoja.